Umetaja juu ya migomo na nikasema kwamba migomo ni mbinu ya kuweza kuwasilisha kwa serikali ama mwajiri matatizo yale ambayo yamekuwepo ambayo hayajatatuliwa kwa muda.
Naam.
Ila tatizo ni kwamba wakati ambapo tunakuwa tunaongelea masuala haya, mara mingi tunaangazia masuala tu ya migomo na tunasahau matatizo ambayo yametusukuma kwenye migomo.
Yalisukuma, naam.
Kwa mfano kama sasa tuko na mjadala tunaendelea, vile ambavyo umesema kuna public participation inaendelea ya zile kanuni ambazo zinatakiwa kuhakikisha kwamba ile sheria ambayo tumeitengeneza ya Social Health Insurance inaweza kutuwezesha kuimplement.
Kweli kabisa.
Na kama vile ambavyo umetaja kuna matamshi yale ambayo sisi wenyewe tumeisha yatoa na tumetoa mapendekezo yetu na tumesema kwamba ni dhahiri serikali iweze kuona maneno haya.
Kweli.
Wakati mwingi sisi kama viongozi vya wafanyakazi haswa haswa wale maafisa tabibu ambao tunawaongoza, ni kwamba sisi hatuko kinyume na serikali, ila kwa sababu tuko katika nchi ambayo inaongozwa na sheria, tunasema lazima tufuate sheria na sheria ziwe zile za kuweza kujiendelesha, sio tena za kumdunisha mfanyakazi.